Ndio maana Injili imetuambia tusiwaogope wale wauao mwili. Tunapoahidi kwamba tuko tayari kuilinda, kuitetea imani, tusifikiri tutafanya hivyo kwa urahisi. Kuna mazingira ambayo tutakumbana na magumu, tusiogope, tusiogope. Na wapendwa ndugu zangu, jamii tuliyonayo sasa, hasa katika Tanzania, tunahitaji mashahidi wa imani. Viongozi wengi tulionao hasa wa kisiasa wanatuaminisha kwamba mambo yako vizuri, hakuna tatizo, lakini sio kweli, sio kweli, sio kweli. Na hivi tunahitaji unabii kama wa nabii Yeremia leo. Mambo sio mazuri, mambo sio mazuri, mambo sio mazuri, mambo sio mazuri. Tunaendelea kupoteza mwelekeo katika nyanja karibu zote. Ni wakati wa kusimama imara katika imani yetu, walau kufanya kile tunachokiamini kwamba ni kweli, kwa sababu uongo unataka kutawala nchi hii. Tunataka tudanganywe kwa kila kitu ambacho sio kweli, sio kweli. Hali halisi ilivyo sio nzuri, sio nzuri. Sisi Wakatoliki ambao tunapata kipaimara, ambao tumepata kipaimara, tujue wajibu wetu wa kuendelea kusimamia ukweli na haki, ukweli na haki. Maisha ya mmoja mmoja akiangaliwa katika mazingira yake, kuna wengine ambao wanaonekana wana maisha mazuri sana na wanaendelea kutafuta maisha mazuri bila kujali wengine wanapata shida gani. Gharama za maisha zinapanda si kwa sababu zilipaswa kuwa hivyo, lakini kwa sababu kuna wachache wanaojinufaisha bila kujali wale wadogo waliowahitaji ndio wanaoendelea kuteseka. Hatuwezi kukaa kimya, hapana. Kipaimara chetu kitakuwa kimekosea mwelekeo, tutakuwa tumemsaliti Roho Mtakatifu tuliyempokea. Tufanye nini? Tunaanza na sala, lakini sala lazima ijidhihirishe katika maisha, lazima ijidhihirishe katika maisha. Tunaposema kwamba hali ni mbaya katika nchi yetu, pengine katika wilaya yetu, katika manispaa hii, kwamba hali ni mbaya, haina maana kwamba wanaofanya hali iwe mbaya ni watu fulani tu. Inawezekana mimi na wewe tuna mchango. Hebu mniibie siri ninyi wana Majengo. Humu ndani hakuna wala rushwa humu ndani. Hawamo wala rushwa humu ndani. Hammo humu ndani. Na nyinyi mlipata kipaimara. Mkaahidi siku ya kipaimara kwamba mnampokea Roho Mtakatifu atakayewashawishi kula rushwa. Ndiye Roho Mtakatifu mliyempokea. Kila mmoja ana mchango pale ambapo hatimizi wajibu wake. Kama kuna madhulumu kwenye familia, tunamlaumu nani? Hii migogoro.